Wama yuallimani min ahadin, hawa Harut na Marut wamepewa hayo masomo na wakaidhinishwa wayasomeshe kwa watu ili wawasaidie, lakini ni mtihani mgumu. Masomo yenyewe yanaweza yakamwangamiza mtu. Kama mali, mtu unaweza kuwa na umaskini ukauchukia umaskini, lakini kumbe umaskini ndo kheri yako. Allah hakukupa mali, anajua akikupa mali utaharibikiwa, lakini uking'ang'ania sana ukaomba, pengine mali ndo inakupeleka motoni. Maana inakuwa ucha Mungu wako umezidiwa na mapenzi ya ile mali, na halafu mali ni ulevi, utalewa tu. Sasa itakupeleka mali yako ufanye mambo yasiyotakiwa, na kila siku una rekodi ya kufanya dhambi kwa sababu ya mali yako, mpaka unamaliza muda unaondoka vibaya. Kwa hiyo na elimu nayo ni vile vile kama mali. Watu wanakuwa na elimu kubwa hata iwe ya dini, lakini mujarradi wa kuwa ni msomi ana elimu, elimu yake ikamfanya akawa na batra na ikawa imemuharibia, akawa hafanyi vizuri. Allah atuhifadhi. Kwa hiyo hawa malaki wawili wamepewa hii elimu fani, wawasomeshe watu kwa kuwasaidia. Kwa hiyo kwa sababu wao ni walimu, wakawa wametengeneza au wanayo instruction ya watu wanaotaka kujiunga na masomo, wanawapa masharti. Hata vyuo mbalimbali ukitaka kujiunga na masomo unapewa masharti ya chuo. Hapa hatutaki hichi, hatutaki hichi, hatutaki hichi, lazima uje na hichi, ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Unasoma kabla hujajiunga, ukiridhika ushakubaliana na masharti yote ya chuo. Kwa hiyo hawa wasomeshaji wawili walikuwa wanasomesha masomo hayo, lakini Allah anasema kuthibitisha hawa ni watu wema, tena ni wacha Mungu na wanajua masomo wanayosomesha yana hatari. Waliweka restrictions, mipaka, masharti. Wama yuallimani, walimu hawa wawili walikuwa hawamsomeshi yoyote. Wama yuallimani min ahadin, walikuwa hawamuelimishi elimu hiyo yoyote. Sio kuwa kila anayetaka kusoma wanamkubali tu wamsomeshe, hapana. Wama yuallimani min ahadin, hawakuwa wakimuelimisha yoyote, hata yakula, mpaka wamwambie bwana, saini mkataba huu tukubaliane. Innama nahnu fitnatun, sisi bwana masomo haya tunaosomesha ni mtihani mgumu. Fala takfur, usije ukatumia masomo haya ukakufuru, ukayatumia elimu hii kimakosa, usije ukafanya hivyo. Sawa sawa, ukikubaliana na masharti ndo unakubaliwa kujiunga na masomo. Wao wakayachukua hayo masomo wakaunganisha na yale ya wakati wa ufalme wa Suleiman. Haya yalikuwa walimu wake ni watu wema na walikuwa wanafundisha, lazima anayetaka kusoma wamshike shikio, wampe masharti, wamuonye. Wama yuallimani min ahadin, walikuwa hawamuelimishi yoyote, hata yakula, mpaka hawa Haruti na Maruti wamwambie mwanafunzi mpya anayetaka kusoma, wanamwambia innama nahnu fitnatun, e bwana, sisi ni fitna. Yani somo tulilonalo tunalosomesha ni somo baya, mtihani shekhe. Fala takfur, tafadhali usije ukakufuru, bimaana ukatumia vibaya masomo haya, uyatumie kwa kheri. Ndo walivyokuwa wanawaambia watu. Ai, maana yake innal malakaini, hakika ya hawa malaki wawili, la yuallimani ahadan, walikuwa hawamsomeshi yoyote, minan nasi, katika watu, asihra, somo hilo la uchawi, hawamsomeshi yoyote, hata yabdhila lahu annasiha, mpaka wamuweke kitako, wampe nasaha, wamshauri, wamuonye. Wayakula, katika maonyo yao wanamwambia anayetaka kujifunza, inna hadha alladhi nasifuhu laka, hili somo tutakalokusomesha wewe, innama huwa mtihanun min Allahi wabtilaun, Uelewe huu ni mtihani unaotoka kwa Allah na ni jaribio baya. Unachukua masomo hapa, lakini uelewe ni masomo hatari. Unachukua masomo ambayo ni mtihani mgumu na ni jaribio mbele yako. Uko tayari? Unajiweza? Utajidhibiti? Fala tastamilhu lilidrari, usije ukayatumia masomo tunayosomesha ukawadhuru watu. Unasikia? Fala tastamilhu, usije ukayatumia masomo haya lilidrari, kwa ajili ya kusababisha madhara. Hali ndo unaona ilivyo, watu wanadhurika. Wewe ukiwa na elimu hii, kaja mtu mgonjwa, unajua huyu kapigwa kasibiwa kwa uchawi, kwa hiyo nimsaidie. Uutumie elimu hii kwa kheri, sio wewe uwe ndo chanzo cha kuleta madhara kwa watu. Wala takfur bisababihi. Unasoma masomo haya, wanamwambia usije ukakufuru kwa sababu ya elimu ulionayo. Unayaweza? Akisema ninayaweza, nimekubaliana na masharti, nitajizuia, ndo wanamsomesha. Mtu akimuona kama hawamuelewi elewi, hawampi ifani, wanampa mtu ambaye kidogo kaelekea. Si mnafahamu kila mwenye kuwa na ujuzi fulani lazima afanye majaribio, atafanya tu test. Mmekutana njiani kakuchekea, ukifika nyumbani tumbo limevimba kama mpira wa kucheza. Unaona? Anajaribu alichojifunza. Kakuta kitoto cha watu kinacheza, mara mtoto kaharibikiwa, kaota mapele mwili mzima, nywele zinanyonyoka. Sasa karambishwa. Basi mtu anajifunza kitu, haridhiki mpaka ajaribu. Kwa hiyo hawa walimu walisomeshwa hilo somo kwa sababu mazingira yalikuwa yamechafuka na watu wenye fani hizo mbaya walikuwa wamekithiri. Watu wa kawaida hawana uwezo tena wa kutofautisha kati ya kheri na shari. Ndo wakaambiwa watu wasomeshwe ili waweze kutofautisha na iwe kusoma kwao ni msaada kwa jamii pana ya watu wengi. Walimu ndo wakawa wanawaambia wasomaji hivyo, sisi ni mtihani, somo tunalosomesha ni hatari, usije ukalitumia vibaya. Sababu ya elimu hii isije ikakupelekea wewe kuwadhuru watu. Faman taallamahu liyadfa dararihi, mtu yoyote kati yenu, yani ndo maneno ya hao walimu. Faman taallamahu, yoyote kati yenu atakayejifundisha masomo haya, liyadfa dararihi, ili awaondolee watu madhara au ajikinge mwenyewe na madhara ya huu uchawi, basi itakuwa kapatia. Faman taallamahu liyadfa dararihi ani nnasi, atakayejifundisha uchawi alafu akajua namna gani awasaidie watu kuwaondolea madhara ya uchawi, faqad naja, atakuwa kafanya kheri, alikuwa ni mtu mwenye msaada kwa watu, ataokoka. Sio kwamba ruhusa imetolewa hapa, na nukuu maneno kama yalivyoandikwa walioyasema hao malakaini Harut na Marut. Wanamweka mtu kitako, wanamwambia usije ukakufuru, usije ukaleta madhara. Yoyote kati yenu atakayejifundisha somo hili kwa ajili ya kuwasaidia wengine kuwaondolea madhara, faqad naja, eleweni atakuwa kafanika, kaokoka, kasalimika. Waman taallamahu, lakini atakayejifundisha masomo haya liyalhiqa dararahu binnasi, ili apate kuwadhuru yeye watu, faqad halaka wa dhalla, atapotea na atakuwa keshaangamia na atakuwa kapotea. Usije ukachukua haya masomo sasa wewe ukasema he, nimepata kitu sasa watanikoma. Wewe utakuwa unaleta madhara katika dunia. Lakini waliosibiwa na watu ukawasaidia, utakuwa wewe umefanya kheri. Ndo walivyokuwa hao walimu wanasema. Nimefahamika eh? Qala taala, amesema Allah mtukufu. Walimu hawa baada ya kuwapa watu instructions Watu waliokubali na wao wakajiridhisha, huyu tunamuona kaelekea, wakawa wanawafundisha. Fayataallamuna minhuma, watu wakaingia shuleni au chuoni wakajifunza masomo haya minhuma, kutoka kwa hawa watu wawili, malaki wawili, Harut na Marut. Fayataallamuna minhuma, watu wakajifundisha kutoka kwa hawa wawili, masomo ambayo yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi, waliyatumia kutenganisha ndoa za watu. Na mambo ya uchawi mara nyingi yanatamalaki kwenye ndoa. Atakwenda mwanamke kwa mganga, asema mimi mume wangu naona hatulii, nataka unisaidie nimweke hapa. Ndo wateja wao wengi hao. Mimi nataka asiwe na sauti, nikisema mimi ndo asikie. Wanakwenda huko, anasikia anataka kuoa au nasikia kaoa, basi naomba unifanyie hivi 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 hivi. Mganga anafanya. Wengine waambiwa wanapewa mvua. Mvua mnajua, yani anaingia kwenye siku zake mwanamke hazisiti, maradhi yanafanywa kwa njia kama hizi. Hasa ni madhara, we unawadhuru watu, unatumia ujuzi wako kuwapa watu matatizo, ili haliwezi kuridhiwa. Na ndio maana hawa walimu wakawaambia watu, e bwana, masomo haya mtihani na ushawishi utakuja. Ndo kama hivyo, anakuja mtu anakuelezea kuna moja mbili tatu, huyu basi na wewe utakuwa una tamaa zako na kujaribu ujuzi wako unafanya. Fayataallamuna minhuma, hawa watu wa nchi hiyo ya Babil walijifunza kutoka kwa hao malakaini, walijifunza masomo ambayo yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi, wanafarikisha kwa elimu hiyo baina ya mtu na mke wake au mtu na mume wake. Walikuwa wanaingilia ndoa za watu, ambayo ndo seli ya kwanza ya jamii pana. Ukishakoroga huko jamii ushaivuruga yote. Ndoa, ukichezea kwenye ndoa ushaivuruga jamii yote. Kwa hiyo wakajifunza masomo ya kufanya farqa, magombano, talaka, kufarakana baina ya watu kwenye ndoa zao kwa njia za uchawi. Yataallamuna minhuma min ilmi sihri, walijifunza kutoka kwa hao wataalamu wawili fani hiyo ya uchawi. Walijifunza masomo ambayo yakunu sababan fi tafriqi baina zawjaini, yalikuwa masomo waliojifunza ndiyo sababu ya kufarikisha baina ya ndoa za watu. Wanakaa watu hawaelewani, kila mmoja anamchoka mwenziwe. Kama maisha ndio hivi basi, nimesamehe, nimeshindwa. Wanatengana. Na kutengana kwa ndoa yanazaliwa na madhara mengine mengi, hasa kudhurika kwa watoto. Kwa hiyo sababu inakuwa ni hiyo. Wakajifunza masomo mabaya.